Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, naibu rais aliyeondolewa mamlakani Rigathi Gachagua amepata pigo tena. Hii ni baada ya mahakama kuweza kutoa taarifa na uamuzi huu kwamba sasa majaji watatu waliokuwa wameteuliwa kuweza kusikiliza kesi ya Rigathi Gachagua walikuwa wameteuliwa kwa njia ya uhalali, na kwa hivyo wataendelea kuweza kusikiliza kesi ya kung'atuliwa kwa Rigathi Gachagua. Kulingana na taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba sasa uamuzi ambao umeweza kutolewa na mahakama ni kwamba majaji watatu ambao waliweza kuteuliwa na naibu jaji mkuu, namzungumzia Philomena Mwilu, waliweza kuteuliwa kwa njia ya uwazi na kwa hivyo wataendelea kuweza kusikiliza kesi hiyo. Ikumbuke kwamba Rigathi Gachagua alikuwa amepinga uteuzi huo akisema kwamba majaji hao waliteuliwa kwa kutozingatia haki ama kutozingatia sheria kwa sababu waliweza kuteuliwa na naibu jaji mkuu Philomena Mwilu, ikisemekana kwamba Philomena Mwilu hana uwezo mkubwa wa kuweza kuteua jopo la majaji kuweza kuchunguza kesi ya Rigathi Gachagua. Majaji hao ni pamoja na Frida Mugambi, yule ambaye ni Jaji Eric Ogola, na vilevile Anthony Mrima ambao waliweza kuteuliwa kuweza kusikiliza kesi ya kung'atuliwa kwa Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Hii inamaanisha kwamba kesi hizo zitaendelea kusikilizwa na majaji hao watatu, ambapo sasa wanatarajiwa kuweza kutoa uamuzi iwapo Kithure Kindiki anafaa kuapishwa au la. Ikumbukwe Rigathi Gachagua hapo jana aliweza kupinga uamuzi huo akisema kwamba sasa mtu ambaye alifaa kuweza kuteua jopo hilo ni Jaji Mkuu Martha Koome, lakini kulingana na sheria ni kwamba vilevile naibu jaji mkuu pia ako na uwezo mkubwa wa kuweza kuteua jopo la majaji kuweza kusikiliza kesi kama hiyo.